Ya Nairobi wamehimiza umuhimu wa kuwa na kitambulisho. Wakizungumza katika eneo la Embakasi katika kaunti ya Nairobi, viongozi hao wamesema kuwa idadi kubwa ya vijana hawana vitambulisho, jambo ambalo linawazuia kupata huduma kama vile afya, elimu na usaidizi wa kijamii. Serikali imeanzisha kampeni ya kuhamasisha wananchi wasio na vitambulisho kujisajili na kupata hati hizo muhimu, hasa ikizingatiwa kwamba msimu wa uchaguzi unakaribia. Hatua hii inalenga kuhakikisha kila Mkenya anaweza kupata huduma muhimu za serikali bila vikwazo. Serikali imeahidi kurahisisha mchakato wa usajili kwa kutumia teknolojia ya kisasa na kuweza kuondoa baadhi ya gharama zilizokuwa kikwazo hapo awali. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, zaidi ya Wakenya milioni 2 bado hawana vitambulisho, hali inayozua changamoto kubwa hasa wakati wa uchaguzi na upatikanaji wa huduma za msingi.
Sababu watu tuna interact nao kwa kila siku, watu wengi wako na shida ya makaratasi. Utapata mtu pengine alikuwa na birth certificate ikapotea, ama ikiwa hata hana hiyo birth certificate hakuchukua at all at all. Mwingine utapata pengine hakumaliza shule na pengine pale kwa requirements wameandika lazima ukuwe na ile ya class 8 leaving na KCPE certificate. Mwingine utapata naye pengine hana wazazi, utapata pengine hana stakabadhi kama death certificate. Kwa hivyo hizo shida mara mingi zinafanya watu wakatalie huko, mtu anakaa ni kama amelose hope mambo ya kuchukua kitambulisho. Lakini tunawahimiza hata kama kuna hizo matatizo za documents, ni possible bado tuwasaidie waweze kuchukua vitambulisho as long as they are Kenyans.
ID. Tumepata vijana wetu wengi hawana ID. Na juzi kama government walikuwa wanapeana kazi ya mtaani, hawangeweza kupata kazi kwa sababu ya kukosa kitambulisho. Na pia hiyo shida ilikuwa na wamama, pia young mothers ambao wako 24 years to 30 hawakukuwa na vitambulisho ndio wapate kazi. So hiyo ilitusukuma sana, ambao tukaongea kama Nyinam group, tukasema wacha sisi tutokeleze, tutoe wamama na vijana wakuje wachukue kitambulisho.
Nimepitia story mingi kutafuta ID juu madha yangu ndio yako peke yake. Mzee sijai muona, so ikahappen madhe pia kuwa na ID. So hizo document zangu hata hakuna moja nilikuwa nayo.
Na.